Anasema lan yanala Allah luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Anasema haimfikii Allah nyama ya wanyama mnaowachinja wala damu yake, na wala hafaidiki chochote na hicho kichinjo unachokichinja wewe. Walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini anachokipata Allah subhanahu wa ta'ala na kinachomfikia ni ule ucha Mungu wenu. Nani ambaye hataki ucha Mungu? Nani anakubali kumwachia fadhila nyingi mtu mwingine aweze kuchukua, na hasa katika mazingira ambayo anayo uwezo wa kufanya hivyo? Ndugu zangu katika imani, swala la kichinjo haliwahusu watu fulani, hata wewe unahusika. Lengo la kuchinja sio mujarrad wa kupata nyama, lengo la kuchinja uweze kufikia ucha Mungu. Kadhalika sakharaha lakum, hivyo hivyo pia Allah subhanahu wa ta'ala amewasakhirisha hawa wanyama kwetu sisi, litukabbiru llaha ala ma hadakum, ili mumtukuze Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile ambacho alichokuongozeni. Allah amekuelekeza na kukupa namna gani ya kuweza kuchinja. Je, hizi fadhila wewe huzitaki? Unaona raha au unajisikia tu? Huoni kama umekosa faida? Umekosa faida kubwa ambao ni ucha Mungu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wabashiril muhsinin, wape bishara njema wale wenye kufanya ihsani. Wenye kufanya ihsani wanachuoni wamewagawa katika sehemu tatu: al-ihsanu ila nafsihi, kuifanyia ihsani nafsi yako; wal-ihsanu ila al-makhluq, na kuifanyia ihsani viumbe; wal-ihsanu ila Allah, na kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala ihsani. Zote hizi ni ihsani ambazo zinapatikana katika kichinjo hiki ambacho ni kichinjo maalum. Fakulu minha wa at'imu al-qani'a wal-mu'tarri, kuleni katika wanyama hao. Hiyo pia ni ihsani kwa wewe mwenyewe, lakini pia walisheni wale ambao ni maskini, watu wenye kuhitaji. Fakulu minha wa at'imu alqani'a walmu'tarri. Leo hii inafika mahala watu hata huo wakala waliopewa nyama sio zao, ng'ombe sio zao, lakini imefika mahala watu wanageuza ni mali zao, watu wanajaza mafriji. Mbaya zaidi, inafika mahala hata nyama zenyewe wanauza, wakati kuna watu wapo wanahitaji. Wale waliotoa ng'ombe hizo wamekusudia ziwafikie wale waliokuwa wahitaji, lakini asilimia kubwa hawapati wale wanaohitaji, wanapata wale wanaofahamiana. Anasema kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun, hivyo hivyo tumewafanya kuwa tumewasakhirisha kwenu ninyi ili muweze kushukuru. Kama ikiwa hutaki kumshukuru kwa kutekeleza maagizo yake, vipi utamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Kuchinja kichinjo hiki ni pamoja na kuonyesha kuwa umemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Man wajada si'atan, yeyote atakayekuwa na fursa akawa na nafasi, falam yudahi, na hakuchinja akasubiria na yeye kuletewa mgao, anasema fala yaqrabanna musallana, asisogelee kabisa sehemu yetu ya kuswalia, asisisogeze katika sehemu ya kuswalia swala ya Idi.